Kocha mkuu wa Yanga raia wa Tunisia Nasreddine Nabi ameamua kutumia ukaribu wake na aliyekuwa mshambuliaji wa timu hiyo raia wa Angola Carlos Carlinhos kumfuatilia kwa ukaribu beki wa kushoto Joyce Lomalisa Mutambala. Mutambala ni raia wa DR Congo ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Bravos do Maquis ya Angola. Pia aliwahi kucheza katika klabu ya AC Vita ya DR Congo na Mouscron ya Ubelgiji. Yanga imepanga kufanya usajili wa beki wa kushoto baada ya kumkosa mbadala mzuri wa kucheza eneo hilo ambalo amelazimika kutumika Kibwana Shomari ambaye ni beki wa kulia. Habari kutoka kamati ya mashindano ya Yanga imeeleza kuwa Nabi ndiye aliyependekeza usajili wa beki huyo wa kushoto wa kigeni kuelekea michuano ya kimataifa msimu ujao. Taarifa zinasema kuwa wachezaji Juma Shabani na Yannick Bangala ndio wamemshawishi Nabi kumsajili haraka Mutambala mwenye uwezo mkubwa wa kulinda goli na kuanzisha mashambulizi. Habari zilieleza zaidi kuwa mara baada ya kocha huyo kushawishiwa na mabeki hao raia wa Kongo, haraka aliwasiliana na Carlinhos ili kupata mafaili ya Mutambala kabla ya kushawishi viongozi kumpa mkataba nyota huyo. Mtoa taarifa alinukuliwa akisema, tunafurahia sana usajili wa msimu huu. Kocha Nabi amefanyia kufanya usajili wa wachezaji wachache na kuacha wachache, ila amesema kabla ya kuachana nao ni vyema akahakikisha anapata wachezaji bora na wenye uwezo sahihi wa kumwezesha kufika malengo ya kimataifa. Kutokana na hilo, tayari amepewa mchongo na Juma na Bangala wa kumsajili beki wa kushoto kutoka Angola, ambapo pia yeye amejiridhisha na ubora wake kutoka kwa aliyekuwa mchezaji wetu Carlinhos. Carlinhos amemtoa hofu Nabi kwa kumwambia beki huyo yupo katika ubora kwa sasa, kama akija kucheza Yanga basi atakuwa amefanya usajili bora katika nafasi hiyo. Kutokana na hali hiyo, sasa ni wazi kama Mutambala atamaliza tatizo la upande wa kushoto, kwani kocha alikuwa anatamani sana kupata mchezaji mwenye uwezo wa kupanda na kushuka kama ilivyo kwa Juma na Kibwana, anamaliza kusema mtoa taarifa.